La kwanza, sisi wananchi wa Lilambo tunatoa shukrani kubwa sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa mambo yafuatayo. La kwanza, tunazo sekondari mbili kwenye kata yetu ya Lilambo, lakini kwa maana ya sekondari ya asili tuna ziada ya madarasa 8 ya wasomi watu. Asante sana Dr. Samia. Lakini sekondari ya Chabluma tuna ziada ya madarasa 5 ambayo wasomi watu, na katika sekondari zote tunao walimu wa kutosha na wa masomo ya sayansi sasa hivi tumeletewa. Asante sana Dr. Samia. Lakini vile vile eneo la Lilambo ni eneo la kimkakati. Leo tunavyo viwanda vidogo vidogo vyote vinajengwa Lilambo, na pia tumeletewa fedha nyingi. Sasa hivi tunakwenda, kimetangazwa kiwanda kikubwa cha kuchakata mazao ambapo tumetengewa fedha karibu bilioni 6 na tuko hatua za mwisho kuanza na huo mradi. Asante Dr. Samia. Lakini vile vile tuna parking ya malori ambayo sasa hivi tunaijenga pale Lilambo ambayo inagharimu kiasi cha shilingi milioni 1 na milioni 100. Mkandarasi yuko site na mwengi wanaenda kuweka jiwe la msingi. Asante Dr. Samia. Lakini vile vile tuna mradi mkubwa wa maji sasa hivi. Wananchi wa Sinai na Mang'ua wanapata shida ya maji. Daktari Samia ameenda kuwatoa maji kina mama wa Sinai na Mang'ua. Tumepata shilingi milioni 1 na tayari malori ya makaa ya mawe yameshusha pale mabomba lori 9. Wananchi wa Sinai wako hapa, tuna cha kusema zaidi ya kusema asante Dr. Samia. Vile vile tuna kiwanda kikubwa cha kutengeneza mvinyo tumeletewa na serikali, sasa hivi kinakwenda kujengwa Mang'ua ambacho kinagharimu takriban shilingi milioni 50. Asante Dr. Samia. Vile vile kuna mradi mkubwa tunaendelea nao pale Sinai na Mang'ua wa mradi wa umeme. Tunawashukuru sana nyinyi viongozi wetu, tunakwenda kujenga, tunawasambazia umeme wananchi wa Sinai na Mang'ua tena kwa bei ya shilingi 27. Watu wa Sinai na Mang'ua hatuna cha kusema. Vile vile tuna mradi tunaendelea nao pale Sinai, pale Kuifusi, tunayo zahanati yetu tumejenga, tulipewa milioni 50 na sasa tuko hatua mwisho kukamilisha choo, tutakwenda kuifungua ndani ya mwezi huu. Hatuna cha kumpa Mama Samia sisi kata ya Lilambo, tuna mengi makubwa kayafanya. Vile vile tunamshukuru kwa pembejeo. Wananchi wa Lilambo ni kata ya kilimo, tunapewa pembejeo za ruzuku na tumefikia mahala sasa hivi tumejengewa godauni moja kubwa pale Lilambo ambalo linabeba takriban tani 25,000. Tumekabidhiwa wananchi wa Lilambo na mwaka huu mahindi yatanunuliwa pale Lilambo. Tufikishe salamu kwa Daktari Samia. Sisi tuna deni naye na deni moja kumlipa, tutampa kura nyingi za kishindo na za kutosha. Kwa kumalizia, niamini nilipewa dakika 2, nimebakiwa na sekunde 2. Kwa kwenda kumteulia Daktari Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza, tunaamini Songea inakwenda kufunguka katika hilo. Lakini vile vile MNEC, siku zote usipende kusaliwa kabla wewe mwenyewe hujasali. Ndugu zangu wana Lilambo, ninaamini mnanipenda sana, naamini mnawapendeni sana, tutawatumikia kwa nguvu zetu zote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kata ya Mji Mwema anayefanya mambo makubwa kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Mneki wangu ndani ya kata ya Mji Mwema mpaka hivi sasa tumetumia zaidi ya bilioni 5 kwa mchanganuo ufuatao. Tumepata barabara mbili za kilomita 2, moja kutoka eneo la hospitali ya kituo cha afya cha Mji Mwema kuja Heroes Lisaboni ya milioni 500, milioni 601. Lakini pia tumepata barabara kilomita 1 kutoka mnara wa Voda kwenda Ruawasi Msavala ya milioni 500, takriban milioni 1 na milioni 150. Tupata madarasa ya shule ya sekondari Lisaboni, madarasa 11 ya zaidi ya milioni 325. Kila darasa limegharimu zaidi ya milioni 25. Lakini pia tupata madarasa ya shule ya msingi Samora Amani zaidi ya shilingi milioni 360, madarasa ya busi, lakini pia madarasa ya wazazi ambayo yamejengwa katika shule ya sekondari, shule ya msingi Mji Mwema, Ukombozi pamoja na Samora. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama, vijana pamoja na walemavu zaidi ya milioni 520 mapato ya ndani ndani ya kata ya Mji Mwema ambayo haijawahi kutokea ndani ya manispaa ya Songea mjini. Lakini Mheshimiwa Mneki, tumeweza kupata mashine ya kisasa ya ultrasound Katika kituo cha afya cha Mji Mwema zaidi ya milioni 175 ipo pale katika kituo cha afya cha Mji Mwema. Tulikuwa tuna gari la ambulance ndani ya manispaa ya Songea. Tuna ambulance mbili za milioni 150, zaidi ya milioni 300 zipo ndani katika kituo cha afya cha Mji Mwema pale manispaa ya Songea. Lakini tuna mashine bora ya kisasa ya kutibu meno, sio kung'oa meno, kutibu meno, zaidi ya milioni 185 ipo ndani ya kituo cha afya cha Mji Mwema. Mheshimiwa Mneki, ni mambo mengi yamefanyika ndani ya kata ya Mji Mwema. Mimi nipo na nitaendelea kuwepo 25 mpaka 30. Baada ya kusema hayo, niombe watu wa Mji Mwema, niombe watu wa Mji Mwema, watu wa Matalawe na watu wa Alizaboni, tupunge mkono kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan.